Mtoto Hadija Abduri kwa sasa ametimiza mwaka mmoja na miezi 6, na zaidi mtoto huyu tangu amezaliwa hajawahi walau kuwa na ahueni ya kiafya. Mama wa mtoto huyu Bi Esther James amesema mwanaye amekuwa akisumbuliwa na tatizo la moyo pamoja na mtindio wa ubongo.
Yaani shida ilianzia kama degedege, imeenda na hali ile, ameenda na hali ile, nikawa nimempeleka hospitalini. Hospitalini wakawa wamempima, wakaniambia ana shida ya utindio wa ubongo, yaani mawasiliano ya kichwa na mgongo hayako sawa.
Na kwa sasa mtoto huyu hana uwezo wa kukaa, kusimama, hata wakati akinyonyeshwa maziwa hutokea puani.
Hapa ndo namnywesha maziwa mnavyoona, mengine yanatokea puani, mengine yanayoenda ni machache, lakini mengi yanamwagika.
Na zaidi amekuwa akipata maumivu makali ya kimwili.
Anateseka sana.
Mama wa mtoto huyu kwa sasa hana kazi yoyote ya kumwingizia kipato. Na kuhusu mme wake alimtelekeza tangu akiwa na ujauzito wa mwanaye huyu.
Yaani sasa hivi hapa tunaishi vibaya mno nyumbani, tunashinda na njaa.
Licha ya kupambana kwa sehemu aliyoweza kuhakikisha anamtibisha mwanaye katika hospitali mbalimbali ikiwemo hospitali ya rufaa mkoa wa Tabora Kitete. Kwa sasa ameandikiwa rufaa ya mtoto huyu kwenda kutibiwa katika hospitali ya rufaa Muhimbili iliyopo jijini Dar es Salaam.
Uwezekano wa kitu chochote kile au uwezo wowote wa kumpeleka mtoto Muhimbili sina.
Bi Esther amewaomba Watanzania wote wakiwemo viongozi wa kiserikali kumshika mkono katika gharama za matibabu ili kuokoa maisha ya mwanaye.
Viongozi wote akiwemo Rais Mama Samia wanisaidie, Watanzania wote wenye moyo. Maombi pia nahitaji. Kama hauna chochote cha kunisaidia, hata maombi yako pia yanatosha sana kwa maisha nilionayo.
Jambo lake ni jambo letu sote, kwani kesho yetu ni yenye maswali. Tuguswe hata kwa kidogo tulichojaliwa kuhakikisha tunarudisha furaha ya mama huyu aliyoikosa kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja. Mawasiliano yake ni nambari 0656 699 853. Nikiripoti kutoka Tabora, mimi ni Ali Kasheshi, EATV saa 1.